Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 11 2024, moja kwa moja kutoka ndani ya viunga vya Baraka One TV nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni Rajabu Akili Kabonga, na karibu tena kwa wote, endelea kuwa pamoja na sisi ili kupata habari zetu za moto kila siku. Tafadhali subscribe na pia like Baraka One TV, na usisahau kama tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike pia na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Karibu sana. Baada ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuweza kutangaza rasmi nia yake ya kutaka kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye wapinzani wamjia juu na kusema kwamba haiwezekani, huwezi kubadili katiba. Kama unabadili katiba kwa ajili ya maslahi yako, hutobadili katiba, na hapa lazima ikieleweke. Maandamano yamefanyika leo hii ndani ya jiji la Kinshasa, huku maelfu ya watu wakijitokeza wakisema hatari hatari na katiba wala haitobadilishwa. Vita imezuka upya kabisa ya katiba, na hii inaitwa la guerre constitutionnelle, vita ya kikatiba ndiyo inayokwenda kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila kabla tujaenda mbali zaidi, ni kwamba ungana na sisi kupitia operesheni ya Saidia Mzalendo ambayo iko inafanyika ndani ya Baraka One TV, na operesheni hii lengo lake ni kuweza kuwasaidia wazalendo ambao wapo katika uwanja wa vita kwa maeneo ya Kivu ya Kaskazini, eneo ya Kivu ya Kusini, pia na maeneo ya Ituri, ambako maelfu ya wazalendo wako wanapambana kwa ajili ya kutetea taifa, wakijaribu kutoa maeneo ambayo yalikuwa yanachukuliwa na waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF, na hivyo kujaribu kuleta usalama mashariki mwa DRC. Operesheni hii lengo lake kubwa ni kuweza kuwapelekea wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu. Tunajua shida ambayo wazalendo wako wanapitia, matatizo ambayo wako wanapitia, na vile vile wanauhitaji sana wa raia kuweza kuwasaidia. Na ndio maana nikasema kwamba ikiwa wewe unaguswa na huko tayari kuweza kujiunga na sisi katika operesheni hii, wala usisite, ungana na sisi kwa kutumia namba hizi hapa ambazo ni alama ya kujumulisha 243 81 031 76 81, plus 243 81 031 76 81, ama pia alama kujumlisha 243 979 944 138, plus 243 979 944 138. Tumia namba hizi hapa za Airtel Money pamoja na M-Pesa kwa chochote kile ambacho uko nacho, kwa vyovyote vile ambavyo unaweza, kwa namna yote ambayo unaona kwamba inaweza kusaidia kwa ajili ya kuwapa wazalendo kile ambacho kitawastahili, hata kama ni kidogo. Kwetu sisi hilo halina shida. Maana kidogo chako, kidogo changu, kidogo cha yule kinafanya kiwe kikubwa, na hivyo tutakwenda kuwatembelea wazalendo na kuwapa kile ambacho wanastahili kupata. Hii ni Baraka One TV na operesheni hii inaendelea na wala haitarudi nyuma. Tumeanza tayari kupokea michango, na kikubwa ni wewe ambaye pia uko na Watch B1 TV unasubiriwa ili wote kwa pamoja tuweze kusonga mbele kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo. Big up sana kwa Bwana Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic kwa jinsi yuko pamoja na Baraka One TV, kwa jinsi yuko anaendelea kuisupport Baraka One TV na kuitizama pia na kuiwatch. Big up Bwana Asimwe na big up kwa wengine wote, sio Asimwe peke yake bwana. Bwana Baguma Asimwe Samuel. Sio peke yake, kuna wengine pia wako Australia, wengine wako Canada, wengine wako Europe nzima, wengine wako America, United States of America. Wote wana watch B1 TV, bila kusahau wale ambao wako South Africa, ambao wako East Africa na Afrika nzima. Pia kuna wengine wako Asia ya ndani ndani huko kote kote kote, ambao mko mnaangalia Baraka One TV. Big up sana kwa nyinyi wote na tunashukuru, licha kwamba siwezi nikawataja majina, lakini wote pia mnakuwa mko mnachangia kwa asilimia kubwa kuendelea kuiwatch Baraka One TV na kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, hilo pia linatupa nguvu. Na pia kuna Mama Asha yuko Norway. Big up pia kwa Mama Asha huko maeneo ya Norway kwa kuwa pamoja na Baraka One TV. Asante na karibuni, twende na hili ambalo tuko tunalizungumzia hapa siku ya leo ni kwamba baada ya rais wa DRC Bwana Felix kuonesha nia yake ya kutaka kubadili katiba, mambo yamechacha, mambo yamekuwa magumu sana. Wapinzani wameamua kuanzisha maandamano ambayo wanasema kwamba yatamuondoa Félix Tshisekedi kwa njia ambayo ni halali kabisa, hakuna vurugu, lakini maandamano haya yataweza kupelekea Félix kuweza kuondoka kwa sababu nia yake ya kubadili katiba wala sio nia njema kabisa. Hii ni kulingana na wapinzani. Tshisekedi ana nia mbovu na haiko kwa ajili ya vile vipengele 217 jinsi anavyosema, ambavyo vinaitaka DRC kuweza kutelekeza kipande kimoja cha ardhi ya nchi yake ili kuweza kulinda umoja wa Afrika endapo matatizo yatatokea. Na wao wanasema kwamba kipengele hicho ndicho kinachoitia DRC ndani ya vita isiyokwisha. Ni bora kuweza kukata hicho kipengele na waone jinsi ya kuweza kutengeneza katiba mpya. Maana Félix alisema kwamba yeye atatengeneza katiba mpya na kabla mwaka huu haujaisha ataunda timu ambayo mwakani ataunda timu ambayo itakuwa na wataalamu wa masuala ya katiba, na hivyo watakaa chini kuweza kujadili jinsi ya kupatia Kongo katiba mpya. Process hii imekuja wakati ambako upinzani ulikuwa kama umetaka kugawanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini nia yake ya kutaka kubadili katiba imekwenda kuamsha mizuka ya wapinzani ambao walikuwa wamelala, na hivyo kuweza kukutana kwa pamoja na hivyo kuja na kauli yao moja kwamba wamwangushe Félix Tshisekedi kwa nia yake ya kutaka kubadili katiba. Je, kubadilishwa kwa katiba na Félix Tshisekedi Tshilombo ndiyo suluhisho ya matatizo ya Kongo, na kuzuia kwa wapinzani kutokubadilishwa kwa katiba, je, ndiyo dawa ya kuiponya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Wananchi wako confused, hawaelewi waende kushoto ama waende kulia, wamfuate Félix ama wafuate wapinzani. Kuna wale wataalamu wa mambo ya ndani ambao labda walikuwa wanasubiria kuweza kuona pointi ambayo ni pointi mama, pointi muhimu ambayo ingemfanya Félix aweze kubadili katiba. Kuna vitu ambavyo mimi nakuwa niko navizungumza mara mingi. Unaweza kupenda kubadili kitu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni simple, just simple kama maji. Kwa sababu gani? Mwafrika yeye anakuhitaji wewe uweze kwanza kutimiza kile ulichomwambia utamfanyia. Ikiwa wewe hujatimiza hata robo ya vile ambavyo uko unapigania kwamba niko napigania le peuple d'abord, wananchi kwanza, raia kwanza, wakati raia ile ile ambayo uko unasema uko unaipigania iko naishi maisha ya shida, iko naishi maisha ya njaa, umaskini, ufukara wa kutupwa, hakuna kinachoeleweka. Kisha leo unataka kwamba uje ubadilishe katiba ili iweje? Na upinzani wanaogopa kwamba ili kauli ya kubadili katiba haiji kwa wakati mzuri. Lengo lake ni kutaka kujilimbikizia madaraka, aendelee kubaki madarakani, kwa sababu kama yeye anasema kwamba katiba hii ilitengenezwa wakati wa utawala uliopita, walikuwa wanajitengenezea wao ya kwao. Je, tuna uhakika gani kama na yeye pia hapendi kujikatia ili na yeye aweze kujitengenezea ya kwake? Kwa hiyo ni masuala ambayo yako kwenye vichwa vya raia, ni masuala ambayo yapo kwenye akili za watu. Yeye atakuwa ni malaika ambaye hatopenda kujilimbikizia madaraka? Je, yeye ndiye Masihi ambaye ametumwa ili kuja kuikomboa taifa la Israel ama ni nini? Ama tumsubirie Masihi mwingine? Ni maneno ambayo watu wanajiuliza, na ndio maana wapinzani wamesema hapana, hakuna kubadili katiba na hatutarudi nyuma, lazima Félix aondoke. Félix must go. Félix must go. Félix must go. Félix lazima aondoke, lazima aende. Hizo ni kauli za wapinzani wakiwa wanaandamana na kumtaka Félix aweze kuondoka madarakani kwa lengo la kutaka kubadili katiba. Niliweza kuzungumza na baadhi ya watu na walikuwa na maoni yao kuhusiana na hili swala. Hebu tumsikilize kwanza huyu anasemaje yeye kulingana na swala la kuweza kubadili katiba. Je, anakubaliana na Félix ama anapingana na Félix, ama anakubaliana na upinzani ama anapingana na upinzani? Ana mtazamo gani? Hebu tumsikilize.
Naongelea swala la katiba, naimba kama vile nyimbo za wokovu, lakini wandugu zangu wamekaa kimya. Mungu si Asumani. Leo Rais Félix Tshisekedi ameongelea yale yale ambayo nilikuwa nawaambieni, hakuna chenye aliacha. Rais leo aliongea kitu ambacho kilitaka kuniliza, nilitaka kidogo nilie. Ndugu zangu, amesema leo kwamba wanamforce akate kipande cha nchi. Wanamforce wanani? Ndugu zangu, ni vitu vya kujiuliza. Wewe unayenisikia ni mtu mzima, come on. Ndugu yangu, we ni mtu mzima, waza na wewe. Constitution Inajaa marupurupu ya ovyo ovyo mpaka wanamshindiria rais wako wewe anakusimamia apane kipande cha wewe cha nchi yako ambayo wewe sasa hivi unasema wasibadilishe constitution. Utakuwa ni mjinga mkubwa sana. Constitution ya Congo article 217 leo Felix ameigusia. Anasema kupitia hiyo article wananiforce nigawe nchi na mimi nakataa. Ni lazima hii constitution tuibadilishe. Niliwaambia ndugu zangu mbele kwamba eza likambo ya mabele, hakuna kingine. Ni kuhusu udongo. We mjinga usielewa. Uambiweje wewe? Ni kwa sababu ya udongo. Kama uungi mkono kwa sababu Felix hajalipa ndugu yako mwenye yuko mwalimu, kwa sababu uko na njaa, kwa sababu maendeleo barabara yenu haijajengwa, utakuwa mjinga mkubwa sana. Kwa sababu ujue mwenye atakuja na wape Wanyarwanda hiyo nafasi, tutajua kwenye utajenga hiyo barabara, tutajua hayo maendeleo yako yataendea wapi, tutajua kama hiyo tribi au kabila lenu kama litaexiste. Ujinga tu mtupu. Alafu mtu mzima unasimama wasichange constitution. Ce n'est que un ennemi ndo mwenye anaweza kasema vitu kama hivi. Unaona? Felix sasa hivi leo Kisanga nani Lubumbashi amepokea utafiti wa maprofesa, wa professeur wakubwa wamefanya utafiti wa Kongo. Wamekuja kubaini kwamba nani constitution yetu ina article zaidi ya 150, plus de 150 article zinabidi zibadilishwe. We ni mweo ni nini? Afu nakuja usibadilishe constitution. Kwani constitution ndo inatuma watu wafe njaa? Kwani constitution ndo inatuma wasijenge barabara? Nani alikuambia unafanya liaison ya kujenga barabara na constitution? Hapa tunaongelea udongo. Huo udongo ambao unapenda barabara ijengwe. Wakichukua utajengea barabara wapi? Mbinguni eh? Utaitwa we ni Mfuliru tena nanga mashi. Utaitwa we ni Mbembe ibe lwawa. Utaitwa we ni Nande. Mambo ya ajabu. Munashangaza sana wa ndugu zangu. Seneke enemy ndo mwenye anaweza kuunga katiba isibadilishwe. Na wewe kama unaenda naye pamoja, nenda naye pamoja. Débat ipo, lakini hii débat ayombe mambo mengi. Mtu anakuambia balkaniser pays yako, hamna débat tena hapo. Kama we ni mwananchi wa kweli utasema we achia hapo hapo, tuishie hapo hapo. Hakuna débat kuhusu kuchanger constitution. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, Felix leo Lubumbashi amesema kila kitu kwamba débat ziwe, anakubali ni demokrasi, lakini hapana kusema uongo kwamba eti mimi napenda kukaa madarakani milele. Nani aliwaambia kwamba anataka akae madarakani milele? Ndo Felix anauliza, nani alisema eti kwamba anapenda ajiéterniser ku pouvoir? Musipoteze watu kiakili, acha watu wawaze, je, hii constitution waichange au wasichange? Tena nasema hivi, ndugu zangu, mimi ni mtu, siwezi nikafanya kila kitu ufurahi, kila kitu siwezi nikakiweza kama inavyopasa kiwe iwe, lakini kila kitu ninachofanya kwa kadri ya uwezo wangu nafanya hivi kwa sababu ya wewe Mkongomani. Na hii nchi ilikuwa imeshapotea kabisa, imeshaenda, lakini sasa hivi naiweka kwenye mstari wa kunyooka, ili atakayekuja nyuma yangu akafanye maendeleo ya milele na nyinyi mukaishi vizuri. Napenda siku moja nikitoka Kinshasa nifike Sud Kivu nikiwa kwenye vacances na familia yangu, nikatoke kwenye gari nikasalimie wandugu zangu, nikawaambia habari zenu, tena nitoke niende province zote nitembee bila shida. Sio kwamba nikienda hapa, hey, huyo ndo mwenye alibalkaniser pays, huyo ndo mwenye alifanya hivyo. Hapana, ni lazima niwaweke kwenye mstari ulionyooka, ili hata nyuma yangu mwenye atakuja aweke mambo, yani asiwe na shida ya oh, tufanye hiki tufanye hiki, aje tu na maendeleo yaendelee. Ndugu zangu, inaliza sana.
Rais wa nchi kusema kwamba niko forcé kukata nchi yangu, niko forcé kukata nchi yangu. Wakati rais anakataa, sisi wananchi ndo kazi yetu sasa ya kumuhimiza. Tunamuhimiza wapi? Kwa kukubaliana na yeye kwamba tushanje constitution.
Wakati huu programu hii ya kubadili katiba ikiwa inaendelea kwa upinzani kukutana na kupinga kabisa kubadilika kwa katiba, huku watu wengine ambao wanaunga mkono mchakato huu wakiwa ni wa mlengo wa Union Sacrée, wao wameweza kuingia barabarani na wao pia kuandamana na kuweza kuikubali mabadiliko ya katiba, na wakiwa wanazungumza kwamba sisi tunataka katiba iweze kubadilika, tunataka katiba iweze kubadilika. Ndio maana nilisema kwamba la guerre constitutionnelle va bientôt arriver en RDC. Vita ya kikatiba itakuja muda si mrefu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali kama hii ni ya wasiwasi na inaweza kuleta pia vurugu kwa raia wao kwa wao kuanza kupigana, maana hatuelewi wanapigania kitu gani. Kwa sisi ambao tunasema hatuelewi wanapigania kitu gani. Kubadilika kwa katiba kuna namna mbili. Wapinzani wao wanaona kwamba serikali ambayo ipo madarakani inataka kujilimbikizia mamlaka, na pia serikali yenyewe pia inaona kwamba wapinzani wanataka kuizuia ili isiweze kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo ndio maana anasema kutakuja vita ya kikatiba na raia ndio watakuwa ni wahanga, kwa sababu kambi mbili ambazo zitakuwa ziko zinapigana, wote familia zao wanaishi vizuri, wanakula asubuhi na mchana na jioni, lakini raia wao ndio wanahangaika kuingia barabarani kuandamana, na mwisho wa siku itakuja kutokea ni maafa makubwa. Hebu tu wasikize pia na hawa ambao wanasema lazima katiba iweze kubadilika.
Nous disons oui à la révision constitutionnelle.
Nous sommes dans la rue pour remercier le chef de l'État pour les assises des États généraux de la Nous soutenons à 100% les résolutions prises au cours de ces assises.
Nous disons oui à la révision constitutionnelle. Nous disons oui au Conseil supérieur de la justice.
Mama Falonne
Que